Kutoka Mbowe ndio ameingia Tundu Lissu, ndio chama kimekwenda vizuri zaidi. Lakini tu ni kwamba kama mnavyojua matatizo yaliyotokea hapa katikati ndio hasa dunia inashindwa hata kuelewa mwelekeo wa Tanzania tunaelekea wapi. Ni viongozi wa serikali kurudisha amani tena kwa wananchi, kurudisha amani kama vile mwanzo, utekaji nyara watu ambao unaendelea, polisi kutisha watu. Mimi naitwa Agustino Angetile Mwejibe, mmoja wa wasisi wa Chadema wilaya ya Kyela, tukiwa na wenzangu alikuwepo Mwambalaswa, Galen Mwakyusa, Thomas Mwaminyasi na Gilbert Basiagile, ambao baada ya kupokea kweli tulipata sana shida, tulionekana kama vile ni wajinga, kama wahuni.
Ndio.
Tulivyoenda vijijini walikuwa wengine hawapokei vizuri. Tukajaribu hata kugombea uongozi tukawa shida, lakini leo hii kweli chama cha Chadema kinakwenda vizuri, kinakwenda vizuri, na baada ya kubadilisha hata uongozi kinaonekana kinaenda vizuri. Kwa hiyo inavyoonekana tulivyoanza mpaka sasa hivi chama kinakwenda vizuri sana, ila kwa mwanzo tulipata sana shida, lakini wakati ule tunagombea hakuwepo ugomvi. Kwa mfano hata ukikosea fomu walikuwa na ruhusu tu kwamba bwana, hii kajazi vizuri. Tunagombea uongozi, tunaanguka, tunajua kabisa kwamba tunaanguka. Lakini leo hii cha ajabu ni kwamba ukifanya kosa kidogo wanakufuta, ambao huwezi kuelewa kwamba je, hii ndio tumeendelea zaidi au namna gani? Kwa mfano kura zingine utakuta zinakwenda kuhesabiwa mbali, lakini wakati huo zilikuwa zinahesabiwa pale pale bila wasiwasi. Kwa hiyo na baada ya mabadiliko ya uongozi akatoka Edwin Mtei akaingia Bob Makani, kuwepo na mabadiliko, alafu akatoka Bob Makani ndio akaingia Mbowe, kweli akakinyanyua sana chama kikapaa. Na baada vile vile kutoka Mbowe ndio ameingia Tundu Lissu, ndio chama kimekwenda vizuri zaidi. Lakini tu ni kwamba kama mnavyojua matatizo yaliyotokea hapa katikati ndio hasa dunia inashindwa hata kuelewa mwelekeo wa Tanzania tunaelekea wapi. Ila kisiasa Chadema iko juu sana kwa sasa hivi.
Ni kipi labda ambacho kinakuthibitishia kwamba Chadema iko juu? Kwanza tuanzie kwa wakati ameingia Mbowe. Ni kipi labda ambacho kinakuthibitishia kwamba Mbowe alikiinua zaidi chama kuliko nyuma kule?
Baada ya kuingia Mbowe kweli alihamasisha mno, alizunguka yani Tanzania nzima na kutumia helikopta. Kwa mfano kama mimi nilipokwenda kumtembelea ofisini, alisema kabisa kwamba mimi nitafanya kampeni kwa helikopta. Nikaona kwamba mbona ni gharama sana. Akasema we kwa magari ndio gari, lakini kwa helikopta ni rahisi sana, kwa sababu naweza ukazunguka wilaya hata nne kwa siku nzima. Kwa hiyo alikinyanyua sana chama. Baada ya vile vile kutoka yeye kuingia Tundu Lissu, ndio chama kimenyanyuka zaidi. Kwa wastani sasa hivi chama cha Chadema kiko juu mno. Na kipo kila shina, kila shina kipo. Utakuta mpaka hata bendera mpaka vijijini mote zimo za Chadema.
Lakini wanasema kwamba Toka ameingia Tundu Lissu na kambi zima lile, wengi walizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanaenda kukibomoa chama, ni wahuni, labda Mbowe alikuwa vizuri zaidi kuliko huyu. Kwa mtazamo wako sasa mzee, vijana wanakusikiliza na Tanzania inakusikiliza.
Hapana, sasa hivi ndio kiko vizuri zaidi. Na mimi nilikuwa kama wao, lakini kumbe ni tofauti. Lakini sasa hivi chama ndio kimekwenda vizuri zaidi, kinakwenda vizuri. Na mimi nilikuwa nategemea kwamba huenda chama kitabomoka baada ya kutoka Mbowe, kumbe ndio chama kinaimarika zaidi. Na tushukuru ule uchaguzi ulikuwa wa demokrasia vizuri zaidi. Ni viongozi wa serikali kurudisha amani tena kwa wananchi, kurudisha amani kama vile mwanzo, utekaji nyara watu ambao unaendelea, polisi kutisha watu. Kwa hiyo ndio hivyo, na itumike zaidi sheria kuliko kuteka watu, kuwaua watu.
Okay, neno lako la mwisho?
Mimi neno la mwisho ni kwamba ni kuwatakia Watanzania kwa wastani watulie, alafu vile vile na serikali iangalie kwamba demokrasia inatumika zaidi. Demokrasia inatumika zaidi na iwe ni kioo kwa dunia kwamba Tanzania kuna demokrasia zaidi.
Tunamwona Tundu Lissu yuko ndani, una neno gani kwake labda?
Ni kwamba wangemwachia kama hivyo alivyompeleka mahakamani, kama kuna ushahidi wamwachie huru.
Asante sana.
Ni katibu Bazecha. Nafikiri jukumu langu ilikuwa ni kuwatembelea wazee wangu. Huyu ni mzee wangu kwa aina nyingi, ni mzee wangu waasisi wa chama, lakini pia ni mzee wangu, ni sehemu ya rafiki wa mzazi wangu mimi. Ndio alionipokea kwenye chama, kwa sababu maisha yangu sehemu kubwa nilikuwa nje na maeneo haya, lakini nilipofika wazee wakanitia moyo nikiwa naongoza hapa, nimeanzia nikiwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa wilaya, mpaka kufikia ngazi hizi nilizofikia, lakini baraka zangu zote nimezitoa kwa wazee. Walikuwa kama nilivyowataja, mmoja ambaye ni kaka yake naye mwenyewe yupo hai, Galen Mwakyusa, lakini kwa sababu ya mwili umeshakuwa mkubwa, umri umeshakuwa mwingi, hakuweza kufika hapa, japokuwa tulikubaliana, lakini kapumzika, kachoka. Naye pia nitamtafuta muweze kumsikiliza maoni yake. Ni wazee ambao wamefuta ujinga na ndio maana hawakuwa waoga kujiunga na Chadema kwa kipindi kirefu. Wakati huo ndo kabisa unaonekana mhaini. Mimi nimpongeze, bado hajachoka kiasi hicho, anakumbuka walioyapitia pamoja na haya yanayotokea. Sina zaidi ya la kusema, zaidi ya kumpongeza na kumtia moyo mzee kwamba tunategemea hekima na busara zenu. Uzee nao pia una makundi yake. Mimi naonekana mzee, lakini yeye ni mzee zaidi. Mzee, asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana.
Na waombeni vijana mkijenge chama.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi tunafarijika mno, hatukujua kwamba Chadema kitafikia hapa, lakini tunavyoona kazi mnayofanya tunawashukuru mno.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Asante sana.